Mtwara Online TV, nipo hapa na mheshimiwa sana mheshimiwa wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia, na amehudhuria leo katika kikao hiki cha RCC Mtwara. Pengine mheshimiwa mbunge, kikao hichi unakizungumziaje? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa wakizungumzia Mtwara katika nyanja tofauti na mmekuwa mkizungumzia kwa lengo la kutafuta ustawi na ujenzi wa Mtwara yetu. Pengine nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kikao hiki cha leo?
Kikao hiki kama unavyofahamu kwamba ni kikao cha ushauri, yani cha kushauriana cha mkoa RCC. Ni kikao ambapo tunajadili maendeleo yetu kwa ujumla kama mkoa, na ni kikao ambapo tunapitia mipango yetu, tunaangalia changamoto na mafanikio. Kama unavyofahamu kwamba kila wilaya ina halmashauri zake, na kwenye halmashauri huko tunajadili mambo mbalimbali, lakini katika yale mambo mengine tunayachukua katika kikao chetu cha ushauri cha mkoa na mengine tunayachukua kupelekea Dodoma. Kwa hiyo katika kikao kama hiki ndio tunapeana mrejesho wa yale ambayo tulijadili kwa mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa tunaangalia sekta mbalimbali na changamoto zilizopo. Tunaangalia sekta ya maji, tunaangalia sekta ya umeme, tunaangalia sekta ya elimu, tunaangalia sekta za afya, tunaangalia sekta za kilimo. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi tuko tunajadili sekta ya kilimo na changamoto zilizoko hapo. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu. Na wewe mwenyewe ulikuwepo pale, umeona tunajadili upatikanaji wa maji, na pale ambapo inaonekana kuna changamoto kama wabunge tunabeba kupeleka bungeni, na tunapokutana wakati mwingine tunapeana hatua ambayo tumefikia kutokana na yale tuliyoyajadili awamu ya kwanza. Tunajadili sekta za miundombinu, barabara zetu za vijijini na mikoa, na leo tumepitishwa katika utaratibu upi wa kupandisha hadhi barabara zetu. Sisi kama wabunge wengi wetu tunafahamu utaratibu, lakini leo tumeongezewa kwamba tunapopeleka ni vitu gani tuviangalie. Badala ya kusema hii barabara ni muhimu, basi tuonyeshe umuhimu wake kwa kuonyesha urefu wake, inaunganisha wilaya ngapi, inapitia labda inabeba mazao ya aina gani, na ina changamoto zipi pale tunapoiombea, badala ya kusema tu hii barabara ni muhimu ni muhimu. Kwa hiyo tumeeleweshwa ni vitu gani tunaposema hii barabara ni muhimu, ipandishwe hadhi ili viweze kuongezwa. Lakini sasa hivi tunajadili swala zima la kilimo cha ufuta na changamoto zilizopo na umuhimu wa vijana wetu kuwa na mashamba ya ufuta kwa ajili